Ndugu wanahabari, ukiondoa hatua hizo ambazo tumeeleza kwamba ni vyema rais akazichukua, ni vizuri tukawarejesha kwenye katiba. Katiba yetu ibara ya 52 ibara ndogo ya kwanza imetamka kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mwenye madaraka ya udhibiti, usimamiaji, utekelezaji wa siku hata siku wa kazi na shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kikatiba, ukiondoa rais ambaye ndio msimamizi mkuu, shughuli za kila siku za udhibiti, usimamiaji na utekelezaji wa kazi za siku za serikali iko chini ya waziri mkuu. Kwa kuangalia ripoti za CAG za miaka hii miwili mfululizo, ripoti ya mwaka 2020-21 na ripoti ya mwaka huu wa 2021-22, ambapo mdhibiti mkuu na mtekelezaji mkuu wa shughuli za serikali katika kipindi chote hicho alikuwa ni waziri mkuu ambaye yuko madarakani hivi sasa, Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tungependa kutoa mwito kwake kuwajibika kwa udhaifu, ubadhirifu na hasara kwa serikali iliyofanyika katika hii miaka miwili ya fedha chini ya usimamizi wake wa kila siku kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Na tunasema ni vyema awajibike kwa sababu tumefuatilia hotuba yake bungeni aliyoiwasilisha bungeni tarehe 5 mwezi Aprili, siku chache baada ya kuwa ripoti ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ikiwa imekwisha wasilishwa kwa rais, lakini mwaka mmoja baada ya kuwa ripoti ya mwaka 2021 2020 2021 iko mezani kwake. Hotuba yake ya bungeni haikuonyesha kama tuna waziri mkuu ambaye ana ujasiri wa kusimamia mamlaka haya ya kikatiba alionayo kwenye kusimamia mapendekezo yaliyotokana na ripoti ya CAG. Kuendelea kuwa na waziri mkuu wa namna hii ni taifa kuendelea kujirudia rudia kwenye mnyororo ule ule wa upigaji, mnyororo ule ule wa matumizi mabaya ya madaraka. Tutarudi kila mwaka tukichambua takwimu za ufisadi bila hatua za maana kutoka kwa serikali. Awajibike, na kabla ya kuwajibika kwake, kwa kuwa mjadala unaendelea bungeni hivi sasa wa hotuba ya bajeti ya waziri mkuu, kesho mjadala huo utaendelea bungeni, wabunge pamoja na sisi kuhoji uhalali wa kupatikana kwao walitumia jukwaa la bunge kuibana ofisi ya waziri mkuu, kumbana waziri mkuu, ili itakapofika hatua tarehe 13 mwezi Aprili, siku chache zijazo, waziri mkuu anapokwenda kutoa hotuba ya kuhitimisha bajeti yake pamoja na kujibu hoja za wabunge, atumie hotuba hiyo kuwajibika kwa kushindwa kusimamia